Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, wapenzi wetu watazamaji wa An-Nisaa TV, karibuni tena katika kipindi chetu hiki kipya tunachokipatia unwani jina Jamvi la Waislamu, na leo ndio itakuwa ni halka ya kwanza, na halka hizi insha Allah taala zitakuwa zikiendelea mara kwa mara, na lengo kubwa na lengo kuu ni kuelimishana maneno ya Allah tabaraka wa taala, na vile vile kukumbushana katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwanadamu hafaulu katika maisha yake isipokuwa ni kurudi katika kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kipindi hichi insha Allah taala tutakuwa tuna wageni tofauti tofauti na tutapata fikra tofauti tofauti kwa maduat na mashehe na maustadhi mbalimbali, na vile vile pia vijana na wazee ambao watakuja kutupatia afkar mukhtalifa, fikra tofauti tofauti, na lengo kubwa ni katika kuimarisha dini yetu, yani dini ya Kiislamu. Na leo hii katika kufungua kipindi chetu hichi insha Allah taala tuko na ndugu yetu Al-Habib Sheikh Abdullah Salim Kondo ambaye anatufungulia kipindi chetu hichi insha Allah taala. Tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu insha Allah taala. Natarajia kwamba tutafaidika kutoka kwake biidhnihi taala, na vile vile tutajaribu kushirikiana katika masala moja mbili tatu insha Allah taala. Kwa hivyo karibuni sana watazamaji wetu wa Nisaa TV, karibuni sana, na yeye mwenyewe ataweza kujifahamisha insha Allah taala na atatupatia mada insha Allah. Karibu Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi shukrihi ala an-ni'ami tazidu al-barakat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin mubayyinu al-ahkami min al-ayat wa ala alihi wa sahbihi as-thiqat al-hudat, amma ba'd. Bado tuendelea kuwakaribisha katika jalsa yetu hini, na alhamdulillah kwamba alivyoeleza ndugu yangu Sheikh Hassan Ziro kwamba mimi ni Abdallah Konde Salim, na alhamdulillah nimepata bakhti ya kufungua jalsa kama hini, na insha Allahu taala tutaendelea kushirikiana na ndugu yetu au na ndugu zetu ambao kwamba watashiriki katika kipindi kama hiki ili kuelimishana kama alivyosema shekhe wetu. Na kwa hivi leo tutazungumza machache kwa sababu ni katika kufungua, hatutakuwa na marefu sana, bali tumechagua kitu kidogo kama kufungua na pia vile vile kukaribisha mada tofauti tofauti zitakazokuja na ahwali tofauti zitakazokuja. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii, na ndio anwani haswa ambayo kwamba tumeichagua katika jalsa kama hii ya kushukuru, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutuneemesha na neema zatakaniwa zishukuriwe kama hizi. Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ametujalia tukawa na kipindi kama hiki cha kuelimishana. Tukizungumzia masala ya kushukuru, kila mmoja afahamu kilugha kwamba kushukuru ni mathalan mtu akipata jambo, akifanikiwa, akiruzukiwa, akawa ni mwenye kushukuru. Na pia vile vile kuondokewa na matatizo au mtihani, mtu akashukuru. Kwa hivyo shukrani ambazo kwamba ataweza kuzungumzia ni kama alivyozungumza wanazuoni na pia katika dalili za aya katika Qur'an na hadithi za Mtume kwamba shukrani iko mara mbili, kuna kushukuru kwa maneno na kuna kushukuru pia kwa vitendo. Na kwa ajili hiyo ndo wakaenda kuigawanya ashukuru kama hii kwamba kuna kitu kinaitwa alhamdu na ashukru. Kuna alfarqu baina alhamdi wa shukri, tofauti ya alhamdu na kushukuru na ashukri.
Wakasema alhamdu huwa thanau bilqauli ala almahmudi, ni kule kusifu kwa kutumia maneno. Kama mtu akapata neema akasema alhamdulillah, namshukuru Allah, au kila jinsi ya sifa njema ni za Allah, wewe umeshukuru kwa kutumia maneno. Ama ashukru khaswa fayakunu bilqauli walfi'li walqalbi. Ama ile ashukru ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sana ameizungumzia katika Qur'ani ni yahusiana na alqaul, kwanza maneno, unaposema namshukuru Mola au namshukuru Allah, na pia vile vile ifatiane na vitendo, kile alichokuruzuku Mwenyezi Mungu basi ukitumie kwa namna ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha. Walqalbi, na pia moyoni pia utambue na uwe una shuur, kule kutambua kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu ameniruzuku na natakiwa niishukuru kwa namna hii au kwa namna fulani. Kwa hivyo kufikia hapa tutakuwa tumefahamu kwamba kuna kule mtu kuongea tu kwa ulimi wake akasema namshukuru Allah, hiyo ni kama ile alhamdu. Ama ashukuru haswa ni kuitumia sasa hiyo neema anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivi sasa Mwenyezi Mungu amepatia neema ya wakati, neema ya afya, neema ya kwamba baadhi yetu wana mawazo yaliyowazidi wengine katika ilmu. Sasa mtu akatumia vitu kama hivi katika kumnufaisha yeye pamoja na wengine katika maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake. Kisha ashukuru, nini hukumu ya kushukuru? Yani ashukuru hukumu yake ni gani? Je, ni sunna au je ni wajib au je ni mubah? Ashukuru hukumu yake ni wajib, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Na kama wanavyosema wanazuoni wa usul kwamba al-amru lilwujubi, ikija swigha ya amri huwa haswa maana ya kwanza kabisa ni alwujub. Ama kuipeleka katika maana nyingine ni mpaka kupatikane karina au sababu inaelezea kwamba hapa haimaanishi wujub. Lakini Mola alipotuambia fadhkuruni adhkurukum, nitajeni au nikumbukeni na mimi nitawakumbuka, washkuruli wala takfurun, na mnishukuru mimi. Bi maana kushukuru ni amri itokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima sisi tukae na tukufikirie katika neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu na tumshukuru. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena, wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Hiyo hapo pia tunaonyeshwa maana kushukuru au amri ya kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika neema zote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha katika kushukuru kuna mambo ambayo kwamba yafungamana ili uonekane kwamba wewe umeshukuru. Na haya mambo tutakayotaja yafungamana na maana ambayo kwamba tumeeleza mwanzo kwamba kushukuru kuna kule mtu kutamka kwa ulimi akasema alhamdulillah, na kuna ashukuru khas ambayo kwamba ni bilqauli walfi'li walqalbi. Ama sehemu ya kwanza ni ashukuru bilqalbi, sehemu ambayo kwamba itaonyesha kwamba wewe washukuru ni katika moyo wako, ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia. Mwenyezi Mungu akupa neema nyingi, ukiangalia katika mwili wako au mwili wangu kuna neema nyingi ambazo kwamba hazihesabiki. Kwa mtu akapitisha katika moyo wake kwamba hakika Mwenyezi Mungu kweli mimi amenineemesha, yani kunipa macho, kunipa masikio, kunipa miguu, kunipa kadhaa, Mwenyezi Mungu amenineemesha. Hiyo ni kitu ambacho kwamba kiko katika moyo wako. Alilmu washuuru bi anna Allah huwa almun'imu, kujua na kutambua ndani ya moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuneemesha. Hakuna yeyote ambaye kwamba amenijalia neema kama hizi isipokuwa ni Allah. Ya pili, ashukru bil lisan, kushukuru kwa ulimi, ndio ile ambayo kama tumesema mwanzo, alhamdulillah. Hapa kwa kusanyika zile ambazo kwamba ni adhiya au adhkar au sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha umma wake kwamba ukifanya kadhaa utasema kadhaa, kama mfano dua ya kuamka kutoka usingizini, ukasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wewe umelala, naambiwa kulala ni nusu ya kufa. Kwa hivyo ukiamka, hiyo pia ni neema kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia tena uhai mara nyingine. Kwa hivyo sasa ni ufanye nini?
Ushukuru. Kwa hivyo shukrani ambayo kwamba utaipitisha ya kwanza ni kwa ulimi wako, alhamdulillahi alladhi ahyana. Kisha baada ya hapo sasa ufuatishe sasa na vitendo. Huo uhai ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekupa sasa utautumia kwa namna gani? Daraja ya tatu ni ashukuru bil jawarihi. Sasa kushukuru kwa kutumia viungo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia. Sasa uhai ashakupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sasa uutumie uhai kama huo kupitia viungo vyako, kupitia kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Hapa tutasoma hadithi ambayo kwamba yaonyesha neema ziko nyingi, hazina hisabu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini sasa ili kuleta ile fikra karibu, kuonyesha kwamba jambo la kushukuru ni lazima sana na ni wajibu kwa mwanadamu ashukuru, na ndiyo sababu ya kufanikiwa yeye katika maisha kama haya. An Abi Dharr radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun, hupambaukiwa katika kila kiungo cha mmoja wenu kuwa juu yake kina sadaqa. Sasa kila mmoja ajiangalie katika mwili wake kuna viungo vingapi? Ni vingi, wengine wakavihesabu akafika takriban 360. Hiyo ni kwa kukadiria, lakini viungo kama hivi Mtume atuambia kila kiungo kina ubora wa jambo ambalo kwamba ukilifanya ni kama mtu ametoa sadaqa. Kisha akasema likulli tasbihatin sadaqa, tahmid sadaqa, tahlil sadaqa, mpaka kufikia imatatil adha an tariqil muslimina pia ni sadaqa. Kwa hivyo utaona Mtume ametaja maneno ambayo kwamba mtu akiyatamka ni kama ametoa sadaqa.
Sadaka
Ukisema subhanallah, alhamdulillah, umetumia ulimi. Ulimi ni kiungo katika mwili wako, na hiyo ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Ukiangalia ni wangapi wana ulimi lakini hauwezi kucheza, kutaharak, wakatoa maneno.
kutamka.
Lakini mimi na wewe hivi sasa ulimi wataharak na maneno yakatoka. Hii ni neema kubwa.
Kwa hivyo wale ambao Allah azza wa jalla hakuwajalia kuzungumza, wale sadaka ya tasbihi hakuna.
Masikio inapita katika nyoyo zao. Ndio ile ya kwanza tukasema kwamba kuna ya lisan, kuna ya ulimi, kuna ya alqalbu, kuna ya moyo na kuna aljawarih ambao kwamba ni viungo.
Naam, barakallah. Naam. Ndio. Barakallah.
Wale ambao kwamba hakujaliwa ulimi kwa wataharaka kuongea, kuna shuur fil qalbi, akapitisha katika moyo wake kutamka, sauti tasikika.
Naam.
Kwa hivyo yule ambaye kwamba ana neema ya kuweza kuzungumza ana fadhila zaidi, kwa sababu yeye ulimi utataharaka, ataongea, na katika moyo wake pia ana shuhuri yapitisha. Na yule bubu pia hawezi kuongea, lakini katika moyo wake yuongea. Lazima atakuwa na aweza kusema subhanallah, alhamdulillah ndani ya moyo wake, kama unavyotia nia wewe mwenyewe wakati wa kuswali.
Ndani ya moyo wake.
Tukaambiwa ania ni moyoni, fil qalbi wa talaffudhu sunna, kuitamka ni sunna. Kwa hivyo kule kupitisha katika moyo pia na yeye pia amefanya. Kwa hivyo kila kiungo chako kina thawabu nyingi sana lau utakitumia kama neema ambayo kama Mwenyezi Mungu amekujalia nayo. Hapa kidogo tuweze kujipima na watu ambao kwamba hawakujaliwa na baadhi ya neema ambazo kwamba sisi tuko nazo, ndio sasa utaona uzito wa kushukuru neema. Kwa mfano mimi ambaye kwamba ni mzima, nikamwangalia mtu ambaye kwamba ni mgonjwa, ile afya yangu ni neema kubwa sana, kwa sababu kuna mwingine pale ni mgonjwa, hakuweza kutoka kwenda msikitini, hakuweza hawezi pengine hata kukaa vizuri akafanya kazi zake. Kuna wengine ambao kwamba wamekoseshwa macho, ni vipofu, hawaoni. Atasoma kwa Qur'ani kwa kuhisi mathalan katika moyo wake, lakini ile nuru ya macho mtu hana.
Ana.
Mifano mizuri zaidi ni mtu kama mfano kwenda hospitali akaangalia zile hali ziko kule ndani ya mahospitali, kuna kila mtu na shida zake na maradhi yake, na sasa ile yote ni mitihani, lakini mimi ambaye kwamba kuna ibra kubwa katika kuzingatia naye kama hizi ambazo kwamba mimi najiona niko nazo na mwingine pale kidogo amepungukiwa.
Kuna ibra kubwa. Kuna ibra kubwa. Wengine hawana.
Sasa yule ambaye kwamba yuko nayo, basi ile ashukuru sasa ndo takaniwa tena haswa bilqalbi waljawarihi, yani katika moyo na pia viungo navyo vifanye kazi.
Subhanallah.
Mara nyingi sisi naam
Hapo ni shaka, kabla hujaendelea katika kutaja hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa viungo, wako baadhi ya watu wanasema bana, Ukipata pesa uenjoy, uende sehemu fulani, uende ukafanye anasa, kwa sababu lazima uvishukurishe viungo vyako, ulerue manake yani.
naam Naam.
Je, hii itakuwa ni katika kushukuru kwa viumbe, kutumia mali pengine katika kuvifurahisha viumbe?
Tayeb. Hatujakatazwa mtu kufurahi. Mtume katika ile hadithi ya masala ya kibri, alipokuwa akizungumzia kibri, sahaba mmoja akauliza, Rasulullah, kuna mmoja ataka kuvaa nguo nzuri, ataka kula vizuri. Akamwambia la, kula vizuri na kuvaa nguo nzuri mtu hajakatazwa, lakini sasa kuna kitu inaitwa israf, kupita kiasi. Ndio hiyo sasa ambapo kwamba ameitaja ustadhi kwamba mtu ataka amepata pesa, lakini sasa atakwenda kuzitumia katika masala ya njia za makosa.
Ya makosa.
Sasa wewe utasema naifurahisha nafsi yangu, Mwenyezi Mungu ametuambia tujifurahishe, au viungo vyangu navifurahisha, lakini turudi pale pale nyuma. Wewe wakati wafanya mambo kama hayo, huku nyuma umeacha hali ngapi za watu ambao kwamba zahitaji kuliko yale ambao kwamba umekwenda kuyafanya.
Ndio. Sadaqta.
Kuna wengi ambao kwamba wanahitajia kwa njia moja ama nyingine. Lau ungetumia pesa kama ile kwa njia hiyo, pia utakuwa umeshukuru. Maana kushukuru ni kuitumia neema kwa uzuri. Na wewe hapo umeitumia kwa uzuri, kaenda kampa, kamsaidia mgonjwa, maskini, fukara, wale wajane, yani aitam, wote hao. Kama utazipeleka kwa njia ile, utakuwa umetumia neema kwa uzuri.
Barakallah. Na afwan Sheikh, nafikiri katika nisikukatize kwenye mada yako, nafikiri hapo kumejitoa vitu viwili.
Kwa hiyo naam. Tayeb.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kukiongezea hapo ili wewe ukishereheshe zaidi.
Ndio. Bismillah.
Kwa hivyo inamaanisha Uislamu umeturuhusu kula vizuri, kuvaa vizuri.
Naam.
Sio zuhudi kuvaa pengine nguo za kupasuka pasuka. Kuna baadhi ya watu wanasema zahidi ni yule ambaye wavaa nguo mpaka wanasema ni Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa nguo yake ina viraka mpaka haijulikani ni rangi gani.
Nguo za kupasuka, kulala chini. Ndio, ndio, ndio kweli.
Sasa sijui kama hapo pengine utatufanyia tahlili kidogo. Alafu la pili, inamaanisha kwamba katika kumshukuru Allah vile vile ni kutoa mali yako katika kusaidia watu.
Ndio.
Kwa mfano kama sasa hivi tuna ndugu zetu katika nchi ya Gaza, wako katika mateso, wako katika hali ngumu.
Ndio. Naam.
Mtu akitoa pesa yake pia itakuwa ni moja katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Kabisa, kabisa.
Naam, inshallah.
Naam, kabisa. Hiyo mambo mawili ambayo kwamba umeyataja Sheikh ni mifano mizuri sana, kwa sababu hilo la Gaza na kwingineko na Uislamu kama unavyojua kwamba ni kitu kimoja, kama alivyosema Mtume katika hadithi kwamba kiungo kimoja, yani Uislamu ni kama mwili, kiungo kimoja kikishtakia maradhi fulani mwili mzima hauna raha. Ukaumwa na jito tu, ukaumwa na kidole tu, wewe utakesha usiku mzima.
Wote utakesha. Naam.
Kwa hivyo wale ukitumia mali zako kuwasaidia ni umetumia neema kwa njia inayofaa, kwa sababu watu wako katika hali ambayo kwamba wanahitaji, ima ni chakula, ni malazi, ni matibabu, ni yani silaha pia, yani chochote ambacho kwamba utatumia kutokana na mali yako kusaidia Waislamu, utakuwa umeitumia neema kwa njia inayofaa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Barakallahu fik.
Lile la kwanza ambalo kwamba wamesema mtu kuwa na zuhudi mpaka ikawa ukatoa mfano wa Saidina Umar, ikawa kanzu yake imepasuka, ameweka viraka viraka mpaka ikawa haijulikani ni rangi gani.
Ndio, ndio.
Ama kwa hakika zuhudi haipimwi namna hiyo, ikawa eti mimi bana sitakula biriani maana yake nina zuhudi, mimi yangu nsima tu, sitalala kwenye kochi, mimi nina zuhudi, mimi nitalala chini kwenye floor kabisa, kwa sababu nina zuhudi.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Walala kwenye floor ama kitanda cha usuku.
Sasa waweza kufanya mambo ukasema wafanya zuhudi, kinyume chake ikawa wajidhuru, na ikawa madhara pia kwa nafsi ya Muislamu, haifai kujidhuru.
Allahu akbar. Naam, sah.
Sasa hilo utalipima namna gani? Wakasema ulamaa kwamba zuhudi yapimwa na mtu ambaye kwamba yuko nacho. Tamam.
Naam.
Mathalan, ninazo pesa, naweza nikafanya starehe ambazo kwamba ni za kupita kiasi, lakini sasa starehe kama zile au pesa kama hizi hazinipelekei mimi kuingia katika mambo kama hayo.
Ndio.
Hii ndio inaitwa zuhudi. Si kwamba zuhudi kwamba wewe huna sasa na wajiita kwamba una zuhudi.
Mashaallah.
Zuhudi ni kitu ambacho kwamba wewe uko nacho Lakini sasa hakikupelekei kuingia katika maasi kama hayo au kupita kipimo ambacho kwamba kiko nje ya misingi ya dini.
Naam, shukran, barakallah.
Naona mjadala au mada yetu haitakuwa ndefu kwa sababu ya kutoa kuchelewesha watu. Mwisho kabisa tumalize na tanbih ambayo kwamba yafungamana na haya haya tulioeleza nyuma. Mmoja katika wanazuoni anatuambia ashukuru, huku kushukuru, tajtamiu hadhihi almutaalliqati fi salati, haya yote ambayo kama tumeyataja mambo matatu, ashukuru billisan, kushukuru kwa ulimi, wa bilqalbi wa biljawarihi. Kuna ibada moja ambayo kwamba lau utaifanya basi utakuwa umekusanya mambo yote matatu, nayo ni swala. Kuswali ni ibada kubwa sana ya kuonyesha ashukuru, kushukuru. Mathalan ashukuru bilqalbi, akatuambia ni al-ikhlas wal khushu'. Mtu akiingia katika swala lazima atakuwa na ikhlas. Mtu ambaye kwamba haswali bila shaka hana ikhlasi, au mtu akiingia katika swala lakini akawa hana ikhlasi, bado itakuwa swala yake haikubaliki. Khushu' pia vile vile, mtu ameingia ndani ya swala lakini hana khushu', swala yake itakuwa ina wasiwasi. Kwa hivyo ile khushu' ni katika moyo, wal ikhlas pia ni katika moyo. Kwa hivyo kile kitendo cha mtu kuswali tu ni kuonyesha kwamba huyu amshukuru Allah. Na pia vile vile qira'atul Qur'an wa dhikri rahman, kusoma Qur'ani na utajo wa Mwenyezi Mungu wapatikana ndani ya swala. Hii ni sasa ashukuru bil lisan. Unaposoma suratul Fatiha ndio ile ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sasa pale wa shukuru kwa ulimi kwamba hakuna jinsi ya sifa njema zinazostahiki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, na kutaja sifa zake.
Subhanahu wa ta'ala.
Yeye ndio muumba wa kila kitu. Kwanza ametuumba sisi, kaumba majini, kaumba kila kitu. Kwa hivyo pale umejitambua kwamba wewe una neema nyingi ambazo kama Mwenyezi Mungu amekuneemesha na wazidhihirisha ndani ya swala yako. Ya mwisho kabisa ashukuru bil jawarihi, kushukuru kwa viungo ni kama mfano kusujudu, na hakuna kitendo kikubwa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu au Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na kufurahikia zaidi kama sijida, kusujudu. Kusujudu ni kitendo kikubwa sana katika swala. Ndio hata utaona katika rakaa moja hikma yake Mwenyezi Mungu amekikaririsha mara mbili. Yani katika rakaa wewe utarukuu mara moja tu, utaitadili ni mara moja, lakini sijida ameziweka mbili. Utasujudu ya kwanza ukae, kisha usujudu tena ya pili. Ni kitendo Mwenyezi Mungu anakiridhia sana. Kwa hivyo katika swala kuna ashukuru bil lisan wal qalbi wal jawarihi.
Ndio.
Ndio pale Mola au Allah akatuambia katika Qur'ani, inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala hukataza maovu na munkar. Mtu akiswali swala iliyotimia sawa sawa, basi ameshukuru kikamilifu, na ndo hapo anaepushwa na maasi. Tumalizie nukta ya mwisho, matunda ya kushukuru. Je, mtu akishukuru anapata nini? Kwa sababu kila jambo huwa lina natija yake. Ziko nyingi sana faida za mtu kushukuru, lakini taja baadhi. Ya kwanza ni aziada, utazidishiwa. Ukishukuru Mwenyezi Mungu atakuzidishia, kama alivyosema Mola, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, lau mutashukuru basi nitawazidishieni, Mwenyezi Mungu anasema.
La azidannakum
Kwa hivyo kushukuru kunazidisha neema. Ya pili ni kupata radhi ya Allah. Mwenyezi Mungu atakuridhia katika mambo yako, katika hali yako, katika ibada zako. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata. Akatoa mfano, Mwenyezi Mungu yuaridhia kutokana na mja anapokula tonge moja la chakula au fayahmadahu alaiha, akawa atamhimidi Allah kutokana na hilo tonge, au yashraba asharbata, au akanwa tama moja la maji, fayahmadahu alaiha, akawa atamhimidi Allah. Kwa hivyo utapata radhi ya Mwenyezi Mungu utakapokuwa umeshukuru, na hakuna kitu kizuri kama radhi ya Mwenyezi Mungu. Hata kuingia peponi watu wataingia kwa radhi ya Mwenyezi Mungu, yani maana mwenye kuingia peponi ameridhiwa na Allah, ndio maana akaingia peponi jalla jalalu.
jalla jalaluhu.
Kwa hivyo Faida ya pili ya kushukuru, Mungu atakuridhia. Sasa fikiria, Mungu akikuridhia maisha yako atakuwa namna gani? Wewe ni raha mstarehe. Usingojee kuwa bilionea wala usingojee kuwa trilionea. Wewe ridhiwa tu na Allah, maisha yako atakuwa mazuri. Kwa hivyo inapatikana kutokana na kushukuru. Ya tatu, annajatu min adhabillahi, kuokolewa na adhabu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ashatwambia kwamba wale ni kukufuru neema watakuwa na adhabu, na mifano iko mingi katika Qur'ani tumepigiwa watu walikufuru neema. Allah aliwafanya nini? Aliwaadhibu kutokana na neema kama hizo, kama kina Qarun na wengineo. Ya mwisho kabisa tutakayoizungumzia ni ijabatu dua, kujibiwa dua. Matatizo mengi ambayo kwamba tuko nayo, watu wanasema twaomba hatujibiwi, matatizo yetu hayaondoki, hayamaliziki, ni kwa sababu ya sisi wenyewe kutoshukuru zile neema ambazo kwamba Allah ametujalia nazo. Aliulizwa bwana mmoja aitwa Ibrahim bin Adham, ma baluna nad'u fala yustajabu lana, kuna nini mbona tunaomba lakini hatujibiwi, kila tunaloomba Allah hatujibu. Faqala liannakum araftumullaha falam tuti'uhu, katika jawabu yake akasema nyinyi mumemjua Allah lakini hamukumtii. Yani wamjua tu kwamba Allah yuko, lakini kule kumtii ndo matatizo. Kisha akataja mambo mengi mpaka akafikia katika hili ambalo kwamba tuko ndani yake, wa akaltum ni'amillahi falam tuaddu shukraha, mumekula neema nyingi za Allah lakini hamkutekeleza shukrani zake.
Shukran zake. Subhanallah.
Subhanallah. Kwa hivyo mbali na kula, manake mara nyingi mtu afikiria katika masala ya neema ni kula peke yake. La, neema ziko nyingi sana. Kwa hivyo hapa tumepewa mfano wa kula, akataja kwamba mmetumia neema nyingi sana za Allah lakini hamkutekeleza shukrani zake inavyotakiwa. Ndiyo maana hata mkiomba dua hazijibiwi. Kwa hivyo sisi hali zetu twazitambua, twazijua, twajijua namna tulivyo, twahitajia mengi kutoka kwa Allah. Sasa njia ni gani? Ni hii ya kushukuru, na kushukuru ni kwa kutumia vitendo. Tufanye amali zinazomridhisha Allah kwa kutumia neema ambazo kwamba ametujalia nazo. Tusiende mbali, hapa hapa katika hadithi tuliisoma ya masala ya viungo tu, macho tuyatumie kwa uzuri, tuangalie lile ambalo kwamba ni la halali, la haramu tulifungie macho. Masikio tuyatumie kwa uzuri, tusikize yale ambayo kwamba ni ya sawa, ya halali, ya mubaha, yale ya haramu tuachane nayo ama tuyafungie masikio. Miguu pia, Mwenyezi Mungu ametupa miguu ya kutembea, tusiipeleke miguu yetu katika haramu, tuipeleke katika khairi. Mikono nayo tusiingize katika muamala ya haramu, tuipeleke katika miamala ambayo kwamba ni ya khairi. Matumbo au tumbo hili ambalo kwamba ni wiaa kubwa sana hii. Mtume ameizungumzia tumbo akasema hili tumbo lau litakuwa lenye kushiba, basi viungo vyote vitakuwa na njaa, na tumbo likiwa na njaa viungo vyote vimeshiba. Yaani hivi viungo vyaweza kupelekwa tu na hisia au na matamanio ya tumbo, ndio ile ya kula sasa. Kwa hivyo tumbo usitie haramu. Maana saa zote mtu ataka kula mathalan na hana kazi, amekosa chakula, mtu akafikiria kuiba, akafikiria kudanganya ndo ale, akafikiria kunyang'anya ndo ale, kupora ndo ale, utatia haramu katika tumbo, utaleta matatizo mengi ya kutojibiwa dua, ya kutokubaliwa ibada, ya kukosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu watazamaji na wasikilizaji, haya ni machache katika mengi ambayo kwamba hii mada imekusanya mengi, lakini ni kama mukaddima kuonyesha kwamba kushukuru tufatanishe, tusiache tu ya ulimi peke yake ya mdomo tukasahau ya alqalbi ya moyoni na pia ya kivitendo.
Mashallah.
Tushukuru kwa vitendo inshallah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kula la khair, jalie kushukuru neema.
Allah, nafikiri Sheikh, kabla tufunge mada yetu kwa siku ya leo,
Ndio.
umetaja aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, yani kwa kumaanisha ya kwamba kila anachokifanya mwanadamu akishukuru atazidiwa, atazidishiwa, sio?
Rabbukum la azidannakum. Tayyib. Bila shaka.
Kwa mfano mtu amepata watoto, Akimshukuru Allah tabaraka wa taala yuwazidishia, sio?
Naam.
Ukipata kula ukimshukuru Allah wazidishiwa, ukiwa na elimu ukimshukuru Allah wazidishiwa.
Mungu atakuzidishia.
Kwa hivyo watuambia nini sasa kuhusu kuyafanya mambo katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika kila nyanja?
Atakuzidishia kabisa. Ndio.
Tuwe tuna mshukuru Allah subhanahu wa taala.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Allah atuzidishie.
Mashaallah.
Na kuzidisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akazidisha kiidadi kama alivyosema Sheikh kwamba una watoto wawili ukashukuru Allah akakupa watatu, wanne, watano.
Kama una mke mmoja ukimshukuru Allah
Kama una mke mmoja Allah akakuongeza wa pili, watatu, wanne, ndo mwisho, hata kupa watano. Iko na limit. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aweza kukuzidishia kwa njia ya baraka, yani wale wale watoto wawili ambao kwamba uko nao, lakini wakawa ni watoto waladun salih, yani watoto wa wema kabisa, ambao kwamba wewe mwenyewe hutataka kufikiria leo ungekuwa na watoto 10.
Inshallah.
Wale wawili tayari ukawa nafsi yako murtah kabisa, yani mwenyewe amekuzidishia, ni baraka hiyo, kwa sababu kuna wengi ana watoto 10, ana 20, lakini hatamani hata kusema mbele ya watu kwamba huyu ni mtoto wangu, kwa sababu ya yale ambayo kwamba yamemzunguka katika tarbia na mengineyo.
Mtoto wangu kweli. Na mara nyingine kwenye mada hii kwa mafuhumu al-mukhalafa inamaanisha ya kwamba usipomshukuru Allah, Allah hatokuzidishia, si ndio?
Aha, hata kuzidishia. Naam, mafumu mukhalafa.
Kwa hivyo kila kitu tunachokifanya lazima tumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Ashukuru, kushukuru Allah kabisa kabisa.
Shukran, barakallahu fik. Wafuatiliaji wetu katika mtandao wetu wa TikTok wa Hassan Ziro Live, ndugu yetu Shirazi Abu, Allah muhifadhi, amependa darasa zetu, ametupongeza mashallah, pamoja na kwamba video haionekani lakini ujumbe umefika, na inshallah taala wakati mwingine inshallah taala tutaionyesha moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa TikTok live inshallah biidhnihi taala.
Umefika inshallah.
Naam, pengine kabla tufunge kikao chetu cha leo inshallah, waambia nini wale watu ambao pengine kwenye maisha wanajiona kwamba wako nyuma, pengine labda kupata kwake kwa riski kwa siku aweza kupata mara moja au mara mbili? Je, watu kama hawa katika hali walionao pia wamshukuru Allah tabaraka wa taala au waingie kwenye kukufuru? Kwa sababu pengine labda wao watawaona wenzi wao wamesonga mbele kimaisha, wao pengine wako nyuma.
La. Uko chini.
Pengine shekhe, hapo utawaambia nini ndugu zetu katika imani ambao pengine maisha yao wako chini kuhusiana na jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala?
Unajua haya masala ni masala ya kiimani, na Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake anazigawanya kwa waja kimafungu.
Naam.
Hatuwezi kuwa sawa sote kwa wakati mmoja, yani kile ambacho kwamba wewe wakitaka au wakiona kwa mwenzako ukawa ni lazima uwe sawa sawa na yeye. La, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba yuhasol sana akawa maisha yake yako chini, kila siku akitoka yeye hapati zaidi ya 10, ni shilingi ni 2 ni 3, lakini wengine ni hawa wana mamilioni wana kadhaa, akajiona kwamba yeye sijui ni dhaifu au Mungu pengine subhanallah hamuoni au la, asifikirie mawazo kama hayo. Yeye ni kiumbe wa Mola kama yule mwingine ambaye kwamba amejaliwa zaidi kuliko yeye, bali atakaniwa naye pia ashukuru, kwa sababu yule ambaye kwamba amepewa ni mtihani. Yule aliopewa mali mingi kuliko mwingine ni mtihani. Allah anamwangalia na kumjaribu, je, mali kama ile itatumia sawa? Kwa hivyo aweza kuona mwenzake ana mali mengi, kumbe yeye katika dhahiri hawezi kuona ana wingi wa mali, lakini pengine yale wanayofanya yule bwana hata hajui
Hajui ni nini, pengine labda hata mali zile amezipata katika njia ya kumshirikisha Allah.
katika njia ambayo kwamba sio. Kwa hivyo ile ile shilingi yako itosheka nayo, ushukuru upate.
Ni kweli. Umenikumbusha kisa ambacho nilikiona katika baadhi ya majarida. Kuna mwanamke fulani alisilimu. Sasa katika kueleza historia yake ya kusilimu, asema alienda kama sijakosea alikuwa ni Baghdad, wakati kuna vile Afghanistan vita, kulikuwa na vita.
Ndio. Sahihi.
Sasa alipofika kule, kila aliyemtembelea yeye alikuwa anafanya kazi na Red Cross, watu wa Msalaba Mwekundu.
Ndio.
Kila alipokuwa anamtembelea mgonjwa na kumhoji, vipi hali yako, Basi wale wagonjwa kila aliyekutana naye alikuwa anasema alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Basi akaenda mpaka akapata mtu amekatika miguu miwili, hana miguu na hana mikono, akamuuliza vipi hali yako?
Naye bado asema alhamdulillah.
Anasema alhamdulillah. Sasa akamuuliza mbona alhamdulillah? Asema alhamdulillah kwa sababu bomu liliporushwa, lilipolipuliwa, kuna watu walikosa maisha. Mimi nimekosa miguu na mikono, lakini kuna wengine walikosa maisha.
Maisha kabisa.
Kwa hivyo katika kuongezea pengine hapa pia tunapata ibar ya kwamba Allah Azza wa Jalla alichokukadiria nacho shukuru nacho.
Ndicho hiyo na kabisa kabisa.
Maanake usiposhukuru na kile kichache ambacho Allah Azza wa Jalla amekujalia nacho, basi hata kingi huwezi ukashukuru.
Huwezi shukuru.
Alafu pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi na kwenye hadithi zake ametufundisha ya kwamba tunapokuwa tunataka majambo tuangalie walio nyuma yetu, walio nyuma yetu.
Tayeb, walio chini yako, walio
Lakini mara nyingi sisi tuangalia yule bwana ana Pajero, ile gari kubwa inaitwaje, BMW.
walio juu au mbele. BMW
Lakini mtu atizame kwamba mimi nina pikipiki, nina Probox, lakini kuna mwenzangu nyuma anakanyaga kwa mguu.
na kabaiskeli hana mguu chuma.
Anakanyaga pengine mara nyingine hana hata viatu, yuenda kibaruani. Hata tukienda town nafikiri tunaona watu wengi, watu wanakanyaga mpaka town, anafika anafanya kazi, anarudi tena kwa mguu, na hayo ndiyo maisha yake ya kila siku.
Kabisa.
Lakini kama Allah Azza wa Jalla amekukadiria waweza kupanda matatu, pengine ukalipa 50 au tuktuk, fahadhi neema kadhalika. Hii pia ni miongoni mwa neema, kwa hivyo zinatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam, ushukuru sana, shukuru sana. Tayeb.
Naam. La mwisho pengine Sheikh,
Naam.
kunao baadhi ya familia ambazo hukosana na wake wanakosana na waume zao, lakini kigezo kikubwa mara nyingine inakuwa ni sababu ya pengine kipato ni kidogo, pengine kipato ni kidogo.
Kipato. Naam.
Sasa familia kama hizi waziambiaje kuhusiana na swala la kushukuru? Je, swala la kushukuru hapa laingiliana pia? Ikiwa mume pengine kipato chake ni kidogo, yule mke ashukuru, akubaliane nalo, ama afanye fikra mbadala. Manake siku hizi watu wanafanya fikra mbadala. Mke ikiwa haridhiki, na hata wako watu wanakuja na fikra hizo, kama mume wako hakutoshelezi, lazima uwe na option B, uwe na spare tire, uwe na extra wifi.
Hakuridhisha. Naam. Option B. La, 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 la.
Kama pengine una mume basi kuwa na wanaume wengine wawili, yule ni wa kuleta mboga, yule wa kulipa stima, yule ni wa kitu kadhaa kadhaa.
Sima hatari.
Je, swala la kushukuru hapa tunaweza lipenyesha vipi Sheikh? Hebu tujibu.
Hapa kushukuru lazima iingie moja kwa moja, na kwa hakika hizi ni nyoyo ambazo kwamba zahitajia dawa kubwa sana, kwa sababu ni kitu, ni upungufu wa yaqeen kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule yule ambaye kwamba amemruzuku mwingine ndio huyo huyo anayemruzuku mume wake mtu. Sasa ikiwa utakuwa waona kwamba hapa kipato ni kidogo, nikienda kule ndo kutakuwa na kipato kingi, au niwe na option B, bila ya kutambua maamuzi kama haya ndo yazidi kuleta matatizo, kwa sababu wewe yaqini yako imeshuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama umemfanya huyu bwana ndo mwenye kumiliki hizo funguo za riziki, yani kama umemfanya yeye ana hizo funguo za riziki, kwa sababu sijui kama humwamini au namna gani, wafikiria kwamba akitoka lazima apate, au akienda akifanya kazi lazima alipwe ama apate.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio.
La, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayejalia makadirio yake yote. Kwa hivyo mtu anaweza akatoka akapata, akatoka akakosa, au akapata nusu. Kwa hivyo ni yule mke ajenge yaqini yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndo raziq, hakuna mwingine, awe yashukuru hata kama hata akilala njaa asema alhamdulillah.
Awe yashukuru hata kama wala sima na omena kila siku,
Akilala njaa ashukuru alhamdulillah.
ashukuru. Allahu musta'an.
Kule ndio maana tukasema mwanzo kwamba ukishukuru basi
Asiombe talaka akasema bana, mimi tosha bana, mwaka huu bana bado mume wangu sima na omena bana.
sasa kwa kuwa yakini yake nguna hana shukurani, aweza kwenda kutafuta yule ambaye kwamba aona yeye ana pesa nyingi, ana mambo mengi, lakini akafika kule ikawa hatoyapata,
Ndio, ndio. Akapata, mashallah, mashallah, mashallah.
ikawa ni matatizo Juu chini, usiku na mchana, ikawa hazifurahiki kwa sababu ya tamaa yake na kuona kwamba huyu hana kitu.
Mashaallah.
Kwa hivyo ni kushukuru na kujenga yakini kwa Allah peke yake.
Shukran, shukran, barakallahu fik. Tumefurahia kuwa pamoja katika kipindi chetu hichi, na bila hakika tumefaidika sisi wote tulio karibu na Sheikh Abdallah Salim Kondo, na vile vile watazamaji wetu pia wamefurahika bila shaka, na wamesikiliza na wamepata faida. Lakini nataka uambie neno moja tu, anomezichenda.
Nilijua utagusa huko.
Waambie tu kwa lugha ya Kikwetu maneno mawili matatu tu kuhusiana, yasizidi sekunde nyingi, kidogo tu, ili tuweze kufunga kipindi chetu inshallah taala.
Kwa ukalama daskira Abdallah Konde Salim. Konde ni dzina ra kimidzichenda ra Kigiriama. Kwa hivyo hata kuna wakati mwingine Mulungu ahenzaho ndapanga nyakati maalumu za kunena na ndugu zehu kwa lugha ambayo kama ni ya kimdzini, ili mapate
Adaule.
kumanya kukala Mulungu anahenza musihiri haho. Kwa hivyo aro amejichenda pia funda pangira wakati wa kwao special kipindi maalumu fukale funanena kimudzini, ili fudime kubadilishana mawazo kahiza dini na hata rombo kwa mama konze ya dini pia nao ndakala funa apa mairi mahahum adime kumanyangira yao sawa.
Ndio. Na kuelimishana. Inshallah, shukran. Nafikiri mmemsikia Alhabib Sheikh Abdullah Salim Konde, mmoja katika maduati wetu katika mji wetu huu wa Mombasa. Allah muhifadhi, atuhifadhi sisi sote insha Allah taala.
Amin. Sote inshallah. Amin.
Na nyinyi watazamaji wetu wa An-Nisaa TV, msikose kushirikiana nasi katika vipindi kama hivi insha Allah taala. Kila siku ya Alhamisi tutakuwa na kipindi chetu hichi ambacho tutakiita Jamvi la Waislamu. Kwa hivyo Waislamu wote wanastahili kushiriki, na pia vile vile tutatoa kipindi maalumu hasa katika siku ya Alhamisi ijayo insha Allah taala, watu waweze kuulizana maswali. Pengine labda ukiwa utakuwa una comment yoyote utaweza kututumia katika mtandao wetu wa An-Nisaa TV, vile vile katika page ya TikTok Hassan Ziro na An-Nisaa pia vile vile. Kwa hivyo tutafunga jalsa yetu leo insha Allah taala, na tutaweza kuonana wakati mwingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Unatazama An-Nisaa TV.